Na kwa vitu vingi ambavyo ni hatari usipotimiza. Haleluya. Hapa ni kanuni inayoweza kukufanya kukupa nini? Furaha na amani. Kisichoweza kukupa furaha na amani, kubeba mizigo. Namba moja. Namba mbili, kukosa haja ya moyo wako. Namba moja, kubeba mizigo. Namba mbili, kukosa haja ya moyo wako. Hizi ni hatari. Ukikosa haja ya moyo wako utapata nini? Maumivu. Huwezi kupata furaha wala kicheko. Amina. Kwa hiyo lazima tutimize hizo vitu. Kwa utaangalia ni hatari na faida. Fungua kitabu. Fungua Biblia yako. Zaburi 126, tuanzie pale mstari wa kwanza na kuendelea.
Zaburi ya 126 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma katika jina la Bwana. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko
Sikiliza. Anaanza kabisa. Anasema Bwana alipowarejeza mateka kwa Sayuni. Maana kumbe kulikuwa kuna kitu kinaitwa nini? Mateka. Akawatoa kwenye mateka akawapeleka huku, si ndio? Kilichofuata ni nini?
za furaha.
Kicheko na ulimi, kelele za nini? Za furaha. Ulimi kelele zake ni nini? Kinini? Kilegelege. Kini? Kigelegele. Haleluya. Maana yake baada ya kutoka kinachofuata ni nini? Ni kicheko. Kicheko cha ulimi ni kigelegele. Na vigelegele utapiga kwa shangwe na vigelegele. Kwa sababu ya nini? Umefanikiwa, umetoka. Haleluya. Endelea pale.
Ndipo waliposema katika mataifa,
Ndipo aliposema katika mataifa,
Bwana amewatendea mambo makuu.
Bwana amewatendea mambo makuu. Kwa hiyo Mungu anapokutendea mambo makuu, kinachofuata ni nini? Ni kucheka na kufurahi. Ni vigelegele. Haleluya. Nani asipende kutendewa? Nasema leo katika jina la Yesu, wewe ulioko hapa, Mungu akutendee muujiza katika jina la Yesu. Ukapate kicheko kuanzia leo, ukapate kufurahi katika jina la Yesu. Kama ni mateka, ukarejezwa katika upya. Kama ni adui alitumia nafasi ya kuteka, leo hii Mungu anakuchukua kurejesha katika nyumba yako. Haleluya. Endelea pale.
Mstari wa 3.
Ndio.
Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi.
Bwana alitendea mambo makuu. Tulikuwa tukifurahi.
E Bwana, warejeze watu wetu waliofungwa.
Warejeze watu wetu waliofungwa. Sikiliza nikwambie. Katika familia wapo waliofungwa. Amina. Kwenye maisha yetu ya kawaida tupo tuliofungwa. Hatuoni mbele, hatuoni nyuma. Maisha yamekwenda ndivyo sivyo. Kumbe kuna kifungo kiko pale mbele kinakufanya uonekane uone giza, usione mwanga. Leo Bwana anakwenda kuturejeza, kututoa katika vifungo ili tupate kicheko na kufurahi. Sema leo ni wakati wangu wa kucheka na kufurahi, kwa sababu asubuhi tu nimepokea bahati. Ningesikia makofi watu wale watatu hapa. Ningesikia makofi na kufurahi na vigelegele katika jina la Yesu. Kigelegele chako kiko wapi? Umeficha kigelegele. Okay. Haleluya. Usifiche kigelegele. Ndio kushangilia kwa ulimi. Kushangilia kwa kucheka ni hehehe, ndio? Kwa ulimi. Haleluya. Furaha yako inatokea hapo kwenye kucheka na hujanielewa bado. Haleluya. Kwa nini kucheka unacheka? Furaha yako unafurahi nini? Unafurahi nini? Furaha yako inaonekana kwenye nini? Kwenye kucheka, kwenye kutabasamu. Sio kwenye kulia. Kulia hakuna kucheka. Kuna mtu analia huko anacheka. Kuna machozi ya kucheka.
Ni heri ucheke katika nini? Furaha. Siku moja nenda kwenye msiba mmoja. Haleluya. Nimekwenda alikuwa jamani nalia kweli kweli. Nalia huku ninacheka. Analia machozi ya watoto. Haleluya. Analia machozi ya fanyaje? Haleluya. Sema analia machozi ya watoto. Jamani. Jamani linalia. Sasa ukienda kwenye msiba ukisikia mtu anafanya kupiga dua anafanyaje? Analia, si ndio? Sasa ikabidi kwenda kumuuliza, huyu mwenzetu mbona analia? Amen. Msiba hapo haupo. Msiba si uko moto, si uko wapi huko? Haujafika hata kufika hapa. Lakini jamaa analia kweli kweli. Haleluya! Niwasimulie. Ni kituko. Ongea sana. Utacheka na wewe siku moja. Haleluya. Basi Bwana, ngoja nisimulie kwa huko. Basi Bwana, yule bwana akaendelea kulia. Kana kumwangalia kule, analia nini huyu jamaa? Tumevaa vile vya msiba, lakini kwanza hata huyu aliyekufa mweusi anaye. Hata mke wake alii hivi. Jamani nalia. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya. Unajua kwa nini alikuwa analia vile? Eh? Kwa nini unajua? Mfano wote hujaolewa. Eh? Pastor Flora. Kwa nini analia jamani? Haleluya. Kama na deni lake. Usinikumbushe bwana historia ya Wachaga. Haleluya. Usinikumbushe historia ya Wachaga. Haleluya. Basi Bwana akawa analia. Kwenda kumhoji vizuri. Kumbe aliyekufa alikuwa mganga. Haleluya. Kwa nini mganga? Mganga yule alienda akamhudumia. Alienda akamhudumia. Watu wana dhambi sana. Akamwambia mimi nitakupa utajiri. Sawa. Lakini mimi nataka unipe mali zako. Haleluya. Akampa mali zake, akampa utajiri, si ndio? Akamwambia baada ya siku zako kadhaa uje unione, nitakurudishia mali zako na utajiri utaendelea nao. Mganga kafa. Kifuatacho. Haleluya. Ndio kilio, anacheka kwa nani? Machozi ya watoto. Utapata wapi mali zako? Haleluya. Mrudie Bwana wako Mungu. Haleluya. Mungu alikupa, wewe unagawa. Eh? Akawa analia. Kama wewe utopolo kabisa wewe. Eh? Si huyu si utopolo jamani. Huyu anataka kushika kutia bakora. Unalia nini wakati ujinga wako? Unadanganywa na mganga. Mganga ana nyimbo. Nyimbo zake ni zile zile tumezoea, si ndio? Au mganga mwenyewe maskini. Hapo anakupa utajiri. Kwa nini wewe sio tajiri kwanza afu mimi ndo nani nipate nini? Haleluya. Waganga maskini wa roho, maskini wa mwili, maskini wa afya. Pigie Yesu makofi kama umeelewa. Na wachawi wote. Na wewe unaniangalia kama ni mganga wa kienyeji, kama ni mchawi, wewe ni maskini tu. Pigie Yesu makofi.
Haleluya. Ngoja nikwambie, usiogope. Wengine baba anaongea pale wachawi, ogopa wachawi, unaogopa wachawi. Haleluya. Endelea pale, palizia.
Mstari wa 4.
Ndio.
E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini.
E Bwana, warejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Ndio. Wanaopanda kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia.
Mstari wa ngapi?
Wa 6.
Aha.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha
Ndio. Aha. Atarudi kwa kelele za furaha.
aichukuapo miganda yake.
Yes. Shia. Atarudi kwa nini? Kwa furaha. Atarudi kwa nini? Kwa furaha. Sema furaha. Mimi leo nimekuja na uchungu, nitaondoka na furaha. Sema hivyo. Rudia tena. Kwa sauti kubwa. Wangapi wana uchungu siku ya leo? Wamekuja na uchungu wao au wamekuja na mawazo yao mabaya. Amina. Sema nitaondoka vizuri na moyo wangu utakuwa umefurahia. Rudia kwa sauti kubwa. Haleluya. Mathayo 11:20-29.
Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 20. Nitasoma katika jina la Bwana. Ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu.
Endelea.
Mstari wa 21. Ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingelifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu? Kwa kuwa kama miujiza uliofanyika kwako ingelifanyika katika Sodoma, ungalikuwapo mji huo hata leo. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe.
Endelea.
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili.
Ndio. Kwa kuwa mambo haya uliwaficha, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye nini? Wenye hekima na akili.
Hekima ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ulivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba,
Haleluya.
wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Rudia tena pale.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na nini? Na mizigo. Nami nitafanyaje?
nitawapumzisha.
Historia ilianzia mbali kidogo kwenda Sidoni, ambayo historia hiyo hata sisi leo inatugusa. Nimesema pale katika zile key tano. Amina. Tuachie mizigo kwa nani? Kwa Yesu. Biblia inatuambia Yesu aliwaambia, njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na nini? Na mizigo. Nami nitafanyaje? Nitawapumzisha. Nira yangu ni nini? Nyepesi tena laini. Kwa hiyo wakati mwingine tumebeba mizigo mizito, nira ni ngumu, shingo haigeuki hivyo wala hivyo. Amen. Wangapi wanajua nira? Nira ni nini? Nira. Nira ni kile kitanzi ambacho anafungwa Aidha ng'ombe au punda au yule nani anatembea yuko mbio sana, farasi. Ile ndio nira. Sasa lile linakuwa ni gumu sana lile. Yule ng'ombe atembee kulia wala nini kushoto, mbele ni mbele tu. Sasa unafungiwa mwanadamu. Zamani hizo ya ukoo watu walikuwa wanafungwa, si ndio? Fungwa juu huku na miguu korokoroni, sio? Sasa hiyo ni ngumu sana. Anakwambia leteni mizigo, njoni kwangu ninyi mnaolemewa na nini? Na mizigo, na mimi nitafanya nitawapumzisha. Nira yangu ni nyepesi, laini. Amina. Rudia tena pale, tuendelee mbele.
Mstari wa 29, mstari wa 20.
Ndio.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Nami nitawapumzisha.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa,
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Maana yake nini? Kwamba upate yale yaliyokuwa ya Yesu. Yaani jifunze yale ya Yesu: unyenyekevu, utii, upole, upendo. Amina. Jitieni nira yangu. Haleluya. Wangapi wako tayari kufuata zile njia za Yesu? Amina. Malizia pale.
mstari wa 29, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ndio. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Mtapata raha nafsini mwenu. Jitieni nira yangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, mtii, mwenye upendo. Ukitembea na mimi maana yake itakuwa baraka kwako. Haleluya. Maliza Mithali 13:12, mstari mmoja tu pale.
Kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 12, nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Kilichotarajiwa kikikawia kuja,
Kilichotarajiwa kikikawia kuja.
moyo huugua,
Aha, narudia kule kwenye yale mafundisho yangu kule. Kile ambacho ukikitarajia hapo kikachelewa, nini kinafuata? Moyo lazima uume. Nani alishajua kitu ambapo akikutimia, moyo uliumia au kuumia? Kuna mtu ambaye unaidiwa kitu hapo akitimia, moyo utafurahi. Unaidiwa kazi, hapo unakwenda unaambiwa kazi hamna, moyo utafurahi. Yaani umefanya interview, hapo unaambiwa yaani katika watu wote 500 waliofanya, yaani wewe ndio umefanya vizuri. Yaani hii kazi ya kwako kabisa. Haleluya. Angalia bahati sasa hapo. Unaambiwa kabisa hii kazi ya kwako. Yaani wewe pressure ondoa. Yaani umefanya vizuri bwana. Sio? Halafu baada ya siku 3 au 4 unapigiwa simu. Halo? Flora Kalinga. Ndio mimi. Sasa hivi interview uliyofanya bahati mbaya haikuwa nini? Haukukidhi vigezo. Lakini mwanzo ulikuwa nini? Hope, matumaini. Ukaanza kufurahi hata kabla kupata ujumbe. Moyo ukafanyaje pale? Unaumia. Kwa hiyo ukiahidiwa kitu halafu ukakosa, moyo lazima ufanyeje? Lazima uumie. Moyo lazima uugue. Umeahidiwa kupewa hela, halafu hela ile ukupewa, moyo utafanyaje? Utaugua. Amina. Kwa kila ahadi ambayo unawekewa isipotimilika, moyo utafanyaje? Utaugua. Malizia pale.
bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
Haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Haleluya. Maana kumbe haja ikipatikana, furaha, kicheko, na ndio uzima. Mtu ambaye ana uzima atacheka, atafurahi. Nikutoe mfano, nenda hospitali sasa hizi. Utakuta wanacheka watu kule. Watu wana huzuni. Amina. Haleluya. Haleluya. Yohana 16:24 mpaka 27. Tumalizie pale.
Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 24. Nitasoma katika jina la Bwana. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, eh?
Ombeni, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Sikiliza, kumbe unapaswa kuomba ili upate kufanyaje? Haleluya. Rudia tena pale.
Tarudia.
Ndiyo.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Ombeni nanyi mtapata, na furaha yako itakuwa timilifu leo. Tunapokwenda kufanya maombi hapo baadaye, utaomba kile unachokitaka na furaha yako itakuwa timilifu. Haleluya. Kumbe tunapaswa kuomba ili furaha yetu iwe nini? Timilifu. Malizia.
Mstari wa 25. Hayo nimesema nanyi kwa mithali.
Haya nimesema nanyi kwa mithali.
Saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa wazi wazi habari ya Baba.
Ndio. Nitawapa habari wazi wazi habari nani? Ya Baba, eh?
Na siku ile mtaomba kwa jina langu,
Na siku hiyo mtaomba kwa jina langu.
wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba,
Wala siwaambii kama nitawaombea kwa Baba. Malizia mpaka 27.
kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba.
Ndio. Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi. Kusadiki maana yake ni kuamini. Ukiamini kwamba Yesu Kristo aliletwa na Baba, yeye mwenyewe alisema mtu aende kwa Baba bila kwa njia yangu, si ndio? Ukisadiki au ukiamini utafanikiwa. Nilitoa mfano mwanzo pale, watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu hawaamini, hasa Wakristo. Ngoja nikupe mfano mmoja mzuri sana. Ukienda pale Kawe, 90% au 85 hivi ya wanaokwenda pale sio Wakristo. Wakristo labda 25 hivi, 30. 70 ni watu ambao wanatoka katika mlango mwingine. Sasa wewe Mkristo uko wapi? Ambayo anayetamka pale ni Kristo mwenyewe, alafu wewe mwenyewe umwamini Kristo. Haleluya. Tuamini. Kama unaamini Kristo ni njia ya kweli ya uzima, kwa nini usiamini kama Kristo anaweza kufanya maisha yako yabadilika? Haleluya. Amini. Shida yetu kubwa hatuamini kwamba Yesu anaweza kugeuza maisha yako. Haleluya. Unaamini? Pigie Yesu makofi kama unaamini. Aminini. Mimi ndimi chakula cha nini? Cha uzima. Alaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa nini? Wa milele. Je, unaamini? Tutakuja tena mwili wa Yesu. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Malizia pale.
Mstari wa 27.
Ndio.
Kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba.
Kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Kwa hiyo tunasadiki kwamba Yesu alitoka kwa nani? Kwa Baba. Amina. Hebu rudia ule mstari wa 25 pale. Tusimame wote. Simama pale ulipo. Alafu soma hilo neno, alafu wote tulisome kwa pamoja.
Mstari wa 25.
25.
Haya nimesema nanyi kwa mithali.
Ngoja, endelee tena.
Saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba.
Okay, 24.
Hata sasa hamkuomba neno, Kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Hebu tusome wote kwa pamoja. 24. 1 2 3.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Sema kuanzia leo furaha yangu itatimilika.
Itatimilika.
Kuanzia leo furaha yangu itatimilika.
Itatimilika.
Tuko tayari kuomba?
Amen.
Tuko tayari kuomba? Tunakwenda kuomba ili furaha yetu ifanyaje? Itimie. Amen. Tutaomba ili furaha yetu ifanyaje? Itimie. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mchana wa leo ninaomba furaha yangu itimilike katika jina la Yesu.
Mchana wa leo ninaomba furaha yangu itimilike katika jina la Yesu.
Kwa sababu imeandikwa, nikiomba kwa Baba furaha yangu itatimilika.
Kwa sababu imeandikwa, nikiomba kwa Baba furaha yangu itatimilika.
Leo hii natamka baraka zangu, natamka bahati yangu ikaonekane siku ya leo, wiki hii, kuanzia leo ikaonekane bahati yangu ikatimilike kwa jina la Yesu.
Leo hii natamka baraka zangu, natamka bahati yangu ikaonekane siku ya leo, wiki hii, kuanzia leo, ikaonekane bahati yangu ikatimilike kwa jina la Yesu.
Adui uliyetumika kuharibu mipango yangu, leo hii natamka ya kwamba utapigwa kwa jina la Yesu.
Adui uliyetumika kuharibu mipango yangu, leo hii natamka ya kwamba utapigwa kwa jina la Yesu.
Utapigwa kwa jina la Yesu.
Utapigwa kwa jina la Yesu.
Achia maisha yangu, achia biashara zangu, achia huduma yangu, achia kazi yangu, achia uchumi wangu, achia kila kitu changu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia maisha yangu, achia biashara zangu, achia huduma yangu, achia kazi yangu, achia uchumi wangu, achia kila kitu changu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia maisha yangu, achia ndoa yangu, achia bibi yangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu, kila kitu achia, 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 achia.
Achia maisha yangu, achia ndoa yangu, achia bibi yangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu, kila kitu achia, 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 achia.
Hebu achia. Tamka, adui achie maisha yako. Endelea kutamka, tamka, tamka, tamka. Tamka, tamka, tamka. Utoke na kicheko, utoke na furaha. Adui ameshikilia maisha yako. Yesu yupo kutoa maisha yako. Yesu yupo kutoa kwa adui anayeshikilia maisha yako. Mwambie adui achie maisha yako. Mwambie shetani achie maisha yako. Mwambie jini achie maisha yako. Mwambie kibwango achie maisha yako. Uchawi.